Na nikwambie kwamba nitakuwa na yeye Geoffrey Mwamnyanyi sambamba na Ayubu Hinjo, lakini kwa sasa hivi naungana na Abu Yusuf anakuja kutupitisha kwenye taarifa mbalimbali za mitandaoni ambazo ameziandaa. Siku hizi utembei na kishikwambi, bila shaka umeuza.
Kishikwambi nakiuzia wapi shehe wangu?
Kinauzwa.
Ah,
Vile.
Au kameza.
nilikuwa naona naisikia speed hapa nikasema leo sio kameza ulimi hapa. Hatari kweli kweli.
Yes. Vipi?
Bila shaka tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Kwema. Kishikwambi kiko wapi?
Kishikwambi kina huishwa, unajua kuhuishwa.
Yes, kinapelekwa juu.
Kuwa updated.
Kinakuwa updated.
Kutoka pale kilipokuwa kinapelekwa juu.
Sasa nimekiacha kwenye meza yangu pale
Kinaenda kuhuishwa.
Au ile.
kinahuishwa, sasa nikaona kitanichelewesha,
Okay.
Kwa hiyo unakuta material mengi unaweka afu unakalili la kwanza picha hapa.
kiambiwa nikiache. Litakuwa hii
Alafu
Na tukiongea zaidi atasahau.
tasahau. Hebu tuanze na la kwanza. La kwanza kabisa ambalo nilikuwa nimeliweka hapa. David de Gea amepata ofa mbili mpaka sasa na ya tatu ni Bayern Munich. Nakumbuka David de Gea ameachana na Man United baada ya miaka 13
Sisi ndio tumeachana naye.
Na mbili.
hivi. Sisi tumeachana naye bila shaka.
Hajaachana na sisi.
Mwamnyani hayupo.
Na
Huyo yupo.
Yeah, yupo. Kwa sisi tumeachana
Sisi ndio tumeachana na David Gea.
mi bado nakusanya eh.
naye. Kwa hiyo amepata ofa kama mbili za kutoka kule Uarabuni. Wale Waarabu wana moto.
Wana hela.
Hawana financial fair play. Kwa hiyo wenyewe
I see.
Wao wanaweka tu.
wanaweka tu. Alafu hawana kodi. Wachezaji nao wanakimbia.
Ambapo wamepata ofa kwenda wapi na wapi?
Wanaenda. Za Uarabuni hazijaelezwa, lakini ile ya Bayern Munich pia imewekwa wazi kwamba wanahitaji huduma yake David de Gea. Taarifa yetu ya kwanza hiyo tukiwa tumekuandalia, lakini tuna taarifa nyingine pia ukiachana na David de Gea ambaye bado anaendelea kusakasaka timu pengine ya kwenda kuweka kambi kumalizia malizia muda wake pia mara baada ya kutumikia Man United. Bundesliga wameachia ratiba yao kuelekea msimu ujao. Hii ni ratiba ya mechi za mwanzo tu, mechi za awali, mechi takribani 10, hizi ya 9.
Mechi 9. Mechi 9.
Werder Bremen hawa hapo wakifungua na Bayern Munich, mabingwa watetezi. Hizo ni mechi ambazo zitachezwa Ijumaa tarehe 18 August mpaka tarehe 20
Bayern anaanzia ugenini.
Bayern anaanzia ugenini, Dortmund anaanzia nyumbani.
August.
Lakini hapo kwa sisi watu wa Bundesliga hapo kuna mechi hizi mbili za maana.
Zipi?
Union Berlin dhidi ya Mainz.
Hiyo mechi dume.
Hiyo mechi.
05.
Mechi dume.
Alafu kuna mechi ya Bayer Leverkusen na RB Leipzig.
Na Leipzig.
Na Leipzig pia.
Yani hizo ni mechi.
Hivi ligi ilivyomalizika ilikuwa ni Borussia na nanili na Mainz
Na Mainz, yes.
Na Mainz,
05.
Pale pale Signal Iduna Park 2-2.
yeah.
Ujue Hinjo, Idi Salum Kidede wakiangalia hii ratiba, mioyo yao inajaa furaha.
Ina furaha.
Tunafurahi.
Tarehe 18 si mbali pia. Tukisalia hapa hapo kwenye Bundesliga, wametupa zile mechi za Del Clasico zitakavyokuwa.
Yeah.
Ni hizi hapa. Match day namba 10 na match day namba 27. Hii match day namba 27 ya kumalizia malizia huko itakuwa Machi mwakani, itakuwa ni Machi 30 mpaka 31 mwakani 2024 kwa maana hiyo. Lakini mechi ya awali mapema kabisa Del Clasico itakuwa mwezi wa 11 tarehe 3 au mpaka tarehe 5. Kati ya hizo tarehe mechi hii itapangwa.
Hiyo ni copy and paste ya msimu uliopita.
Match day 10 ya msimu uliopita.
Unajua msimu uliopita Der Klassiker ya kwanza ilianzia Signal Iduna Park 2-2 kwa
Kwa nyumbani kwa Borussia Dortmund.
Borussia.
Yes, Dortmund.
Yeah.
Iliyomalizika kwa Bayern, Bayern alishinda 4-2. Yes, kwa hiyo copy and paste ya msimu uliopita.
Ya msimu uliopita.
Yeah.
Ya muda mwingine.
Najua hapa nyumbani watu wangeanza kulalamika, haiwezekani huwa kila siku mechi ya kwanza inaanzia kwao.
Lakini wenzetu ni mashine zinacheza. Kwa mashine nayo pengine imeleta vile vile ilivyokuwa. Tuangalie taarifa nyingine natoka kwa Fiston Mayele. Nakumbuka Fiston Mayele jana ameagwa rasmi na klabu yake iliyokuwa klabu yake Yanga, kwa sasa ni mali ya Pyramids ya pale Misri. Lakini yeye aliandika kwa uchache kabisa, akisema asanteni sana wananchi na Watanzania kwa ujumla, na video ambayo ilikuwa inacheza pale ilikuwa ikielezea kwa mapana yake namna ambavyo anashukuru Watanzania, lakini
Yeah.
Kuna kitu alikifanya hapo kikawa kinaumiza.
pia wananchi.
Alisema anatetema kwa mara ya mwisho.
Anatetema kwa mara ya mwisho. No, niliona machozi kama anataka kumtoka hivi. Kikweli ilikuwa kila la heri Fiston Mayele kikweli.
Acha Waarabu nao wakateteme na kanzu zile.
Acha Waarabu nao wakateteme.
Yes, watafundishwa.
Kuna watu wengi pia walishuka kwenye comments hapo wakimpongeza, lakini Yanga hawakupoa. Dakika hizo hizo tu mara baada ya taarifa za Fiston Mayele wakatangaza pia mbadala wake Hafizi. Huu ni Hafizi na kakaangu nyumbani anaitwa Hafidh.
Yes,
Sasa asije akahisi
Hafiz.
ilikuwa ya kwanza kabla eh?
kwamba nimekosea jina lake. Hafidh.
Huyu ni Hafizi.
Huu ni Hafizi Konkoni.
Yes, Hafizi.
Anasema kwamba ni kijana mdogo.
Bado kijana mdogo, miaka 23, bado mdogo.
Anashukuru pia kwa mapokezi ambayo ameyapata na kwa wananchi, lakini pia ameahidi kunyanyua ile nembo ya Yanga na mashabiki pia wanastahili pia
Kuna mtu akasema asiambiwe anaenda kuziba pengo la Mayele, aambiwe akacheze mpira tu.
huduma atakaowapa. La Mayele. Tabora United na wenyewe wameanza kufukuza kidogo kidogo moshi kwa nyuma, wamechukua chuma kutoka Enyimba ambayo inashiriki ligi kuu ya kule Nigeria. Huyu ni golikipa ambaye anaitwa John Naba ambaye anakwenda kushika ile milingoti minne na yeye mwenyewe akiwa mlingoti wa nne pale ya Tabora, nyuki wa Tabora.
Basi wakati Simba wamesema goalkeeper ameumia, kawa zinaanza kuhusishwa kwamba
Tetesi.
Anaweza akasajiliwa, si ni mchezaji?
anaelekea.
Lakini
Wanaweza akamsajili.
Dirisha halijafungwa ujue.
ni kitu kizuri kuona timu kama hizi. Huyu ni ingizo jipya ligi kuu, lakini unaona misuli yake anavyoitetemesha mpaka Enyimba kule.
Yeah.
Enyimba unajua wamefanya vizuri msimu uliopita.
Enyimba afanya vizuri, yes, msimu uliopita.
Yeah.
Endelea kujitafuta tafuta kurejea kwenye makali.
Wamewachukua, wanajitafuta tafuta wanarudi.
Au Tabora United wameleta bidhaa ili baadaye waje wapige hela.
Inawezekana pia. Wewe ni biashara pia.
Wanaona mbali.
Azam FC wanakwambia levels. Ukimwangalia hapo CEO wao ama afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye alitembelea jiji la Manchester hususan kabisa katika kile kiwanja cha Old Trafford cha Man United, ambapo alitimba pia na jezi yake ile mpya ya Azam FC, na alizungumza na baadhi ya viongozi pia wa klabu hiyo ya Manchester United, na katika harakati tu zile za kutengeneza njia, huwezi jua pengine United wanaweza kaja kwa washirika wa Azam FC baadaye huko, hatuwezi fahamu pia
Azamka hapa kinatifuliwa.
Au akatuletea Maguire kwa mkopo.
kitakuwaje. Lakini CEO maarufu kama Popat Abdulkarim
Yeah, ni kitu kizuri sana
Jambo ambalo halifichiki, Popat ni shabiki wa kugalagala wa Manchester United.
wa United. Yeah, hiyo inawezekana.
wa Manchester United.
Hem, tumalize hapa. Given Edward, mmoja kati ya mashabiki wakubwa na watu wa karibu kabisa wa klabu ya Simba, anasema kwamba hii safari ishakuwa ngumu mpaka hapo.
Wa Simba, yes.
Jana hii anakula bodaboda mwenyewe kala jezi yake ya njano.
Yeah. Bwana kavaa jezi yake.
Kuna moja pia ilitembea, shabiki wa Young Africans anamchora Simba kwenye tawi, picha ya Simba.
Kwenye tawi la Simba anachora shabiki amevaa jezi ya Yanga. Yes.
Yanga. Oh, Given anakwambia bana, safari ishakuwa ngumu hii.
Wewe utapanda?
Atafanyaje sasa, ndo tayari kashapanda. Na hapo zitakuwa zile za kwani
Sawa. Yes.
Bana, mimi ndo nimemaliza hivyo, niwache.
Fresh. Haina shida.
Afwan.
Malizi afwan.
Afwan.
Haina shida.
Azam TV, burudani kwa wote.